Nawasaidia binadamu kufariki ili kupata kipato. Ninayekuletea makala hii ya kusisimua ni mimi Arthur Daima, na pia napatikana katika Instagram kwa jina la Arthur Daima. Kuongelea tendo la ndoa haimfanyi mtu kupata ujauzito. Vivyo hivyo kwa watu kuongelea kifo haimaanishi kuwa watafariki kutokana na maongezi hayo. Haya ni maneno ya mwanadada Aula Arthur akiwa anahojiwa na kipindi cha Refinery 29. Aula Arthur ni mwanadada mwenye uraia wa Kimarekani. Kabla hajapata maono ya kusaidia wanadamu kufariki, alikuwa ni wakili. Kazi hiyo haikumpendeza sana mwanadada huyu, kwani aligundua kuwa uwakili haukumfanya atumie vizuri kama uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu. Leo tutaongelea kuhusu kifo na mnaweza kuingiwa hofu, ila nawaahidi tutafurahia sana maongezi haya. Haya ni maneno ya Aula akijaribu kuwatuliza kimawazo wanafunzi wake wa darasa la wazee ambao walionekana kuwa na hofu kubwa wakiwa wanaongelea masuala haya ya kifo. Ni mara chache kuona watu wakiongelea kwa uwazi mambo ya kifo. Maongezi tu ya namna mtu atakavyopenda kuzikwa nayo huchukuliwa kama nuksi, lakini mwanadada Aula ametokea kuwa na mawazo tofauti katika hili, kwani amejithibitisha kubadilisha mitazamo ya watu katika swala hili. Aula ni mwanamke ambaye anawasaidia watu ambao wanakaribia kufariki kimawazo na kushirikiana na familia mbalimbali kupanga misiba. Mwanadada huyu anaongea na watu kuhusu namna ya kujiandaa kisaikolojia na kifo, kuishi kwa kujivunia maisha ambayo mtu ameshayaishi na kumwongoza mtu na familia yake, kupanga namna atakavyotaka kifo na msiba wake uwe. Wakati Aula anaongelea jinsi gani anaipenda kazi yake, alikiri kwa kusema, napenda maisha na ndiyo maana nimejikita sana kufanya kazi zinazohusiana na vifo. Kutokana na kazi yangu hii, nimejifunza kuwa maisha ni kitu chenye thamani sana, na hata maumivu ya kumpoteza umpendaye ni ya furaha pia. Aula anaendelea kukiri kuwa kazi zake sio za majonzi sana kama watu wengi wanavyodhania. Katika kuwasaidia watu kufariki wakiwa na amani, huwa anasaidia watu kurudisha furaha iliyokuwa imetoweka kwa imani ya kuwa wingi wa dhambi nyingi alizofanya zitamfanya kuwa na kifo chenye misukosuko mingi. Hivyo wakati wateja wake wakirejesha amani na furaha ya maisha, huwa anajawa na amani sana. Aula anasaidia pia watu kuondoa hofu ya kifo kwa kuwafanya waone shida za kifo ili wajisikie wepesi kuongelea na kufikiria kwa kina jambo hili. Lakini ni nini hasa kinachomsukuma mwanadada Aula kufanya kazi hii? Nakosa amani mtu akiwa anateseka. Kama ninaweza kumsaidia kuondoa maumivu hayo, kwa nini nisifanye hivyo? Tunaangamiaga kwa kuvumilia maumivu peke yetu, na sidhani kama inapaswa kuwa hivyo. Hapa Aula anamwambia mteja wake ambaye alimuuliza kwa nini amechagua kuelekea mwelekeo huu katika maisha yake. Aula anataka watu wajue kuwa kifo ni sehemu ya kifahari ya ubinadamu kama ilivyo kuzaliwa au kuzaa. Tunazaliwa, tunakufa. Kwa nini tushindwe kusherehekea kiheshima vyote kwa pamoja? Shughuli hizi zote za mwanadada Aula zilianza mara tu shemeji yake Aula alipofariki. Chanzo cha kifo chake kilikuwa ni ugonjwa, ugonjwa ambao ulimtesa kwa muda mrefu. Kwa kuwa Aula aliamua kwenda kukaa na familia hii, kushirikiana na dada yake katika hili, aliweza kufahamu kuwa ni bora masaa ya mwisho ya mtu watu wakawa wanafurahia siku za mtu za mwisho, wakiwa wanapanga ni jinsi gani wanaweza kuifanya ya pekee siku hiyo kuliko kusononeka muda wote. Na pale mtu ameondoka ndo majuto ya kutokuwa na muda naye mwingi wa furaha huja. Alijifunza kuwa kila lisaa tulilopewa katika dunia hii ni la kujivunia na kufurahia maisha. Mimi naamini kifo ni sehemu ya maisha ya binadamu, ya kuleta furaha kwa aliyefariki na familia yake iliyobaki, kwani watakuwa na historia ya ndugu yao ya kujivunia. Furaha huzidi huzuni ambao watu wengi duniani huishia kuwa nao pale mtu anapoondoka. Mpenzi mtazamaji, je, unaonaje kazi hii aliyojichagulia mwanadada Aula? Tutafurahi sana kuona maoni yako hapo chini sehemu ya kucomment, na pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.